Naam, bila shaka ubuheri wa afya na hujambo mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache muhimu za kufahamisha machache kati ya mengi yaliyojiri hii leo. Tuanze kuangazia Kurasa kwa hili. Majambazi wanaokadiriwa kufikia 7 hii leo asubuhi wamevamia benki ya I&M iliyopo mtaa wa Indira Gandhi jijini Dar es Salaam nchini Tanzania na kupora zaidi ya shilingi milioni 150 za Kitanzania. Akizungumzia tukio hilo, naibu kamishna wa jeshi la polisi kanda ya Ilala, Marieta Minangi, amesema tukio hilo limetokea majira ya saa 3 asubuhi na mara baada ya majambazi hao kupora fedha hizo yalitoweka kusikojulikana.
Kuna majambazi wapatao 7 wamevamia hii benki na wameweza kupora pesa kiasi ni kwenye milioni 150, 170, haijazidi hapo. Tuko kwanza kuangalia namna tukio lilivyotokea, alafu tuanze operation ya kuwakamata hao, na naamini kwenye operation hii lazima tuwakamate.
Naye mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye pia ni mkuu wa mkoa huo, Mheshimiwa Said Meck Sadiki, amesema kuna haja mabenki sasa kuwa na ulinzi wa kisasa ili kukabiliana na matukio ya ujambazi.
Mabenki yenyewe yanawajibika kuimarisha ulinzi. Sasa katika benki zetu hizi ukiingia unakuta kuna labda walinzi tu hawa wa makampuni ya ulinzi, lakini vifaa vile vinavyoweza vikabaini vitu kama silaha hawajaanza kuviweka.
Katika hatua nyingine, jeshi hilo la polisi limeondoka na baadhi ya wafanyakazi wa benki hiyo kwa ajili ya mahojiano zaidi. Tuendelee na Kurasa. Wananchi wa jamii ya wafugaji wa kitongoji cha Maramboi wilaya ya Babati mkoani Manyara nchini Tanzania, maisha yao yapo hatarini kwa kulala chini ya miti baada ya nyumba zao kuteketezwa kwa moto na watu wasiojulikana kwa madai ya kuwepo kwa mwekezaji anayelitaka eneo hilo. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, wazee hao wanaongea kwa lugha ya Kimasai wamesema tukio hilo limetokea siku chache baada ya kushinda kesi ya madai ya ardhi katika mahakama ya rufaa iliyofunguliwa na serikali ya kijiji kwa kushirikiana na jumuiya ya hifadhi ya wanyamapori ya Burunge WMA, wakidai eneo hilo linalokaliwa na jamii hiyo ni maalum kwa hifadhi ya wanyama. Wakizungumza kwa niaba ya wazee hao, wanaharakati na watetezi wa haki za binadamu wanasema lazima kuwepo na kuheshimu uamuzi wa chombo hicho cha juu na kutahadharisha matukio ya unyanyasaji na ukandamizaji dhidi ya wananchi yakomeshwe.
Alipohojiwa huyu mwekezaji mbele ya Mheshimiwa Waziri wa Uwekezaji na Uwezeshaji Mama Mary Nagu, ambaye namshukuru sana kwa maelekezo yake aliyotoa kule Vilima Vitatu alipotembelea majuzi na alipowatembelea familia zilizoathirika. Mwekezaji alisema, mimi mbona ndio nawatoa jela? Anamwambia Mheshimiwa Waziri. Tunachojiuliza, kama yeye ana uwezo wa kuweka watu jela na kuwatoa, ni nani yeye nchi hii jamani? Huyu Nicholas Negri. Mimi ninavyojua anaweza kutoa msamaha kwa mtu aliyewekwa jela ni rais peke yake.
Matumaini yao makubwa leo, wamama hao ambao wengine wamekuja na mmoja amekuja na mtoto wake hapa, huko kote wameacha na shughuli zao wakitarajia kwamba wasaidiwe. Ni kweli kwamba wafugaji wamekuwa wakiwa wanaonewa na kufukuzwa tu. Sehemu ambayo kuna wafugaji inaonekana kama vile ni sehemu wazi, na mara zote wamekuwa wakipewa wawekezaji na kuambiwa kwamba ondokeni bila kuzingatia sheria za kimataifa na haki za binadamu, kwamba na hao nao ni watu wanatakiwa wapewe ardhi.
Tuhitimishe Kurasa kwa hili. Taasisi ya vyombo vya habari kusini mwa Afrika tawi la Tanzania MISA TAN hii leo imezindua utafiti wake wenye lengo la kubaini wizara na taasisi za serikali ambazo zitoi taarifa mbalimbali kwa wananchi kupitia vyombo vya habari, huku Wizara ya Nishati na Madini ikionekana kuongoza kwa kutoa taarifa kwa wananchi juu ya masuala mbalimbali ya usuyo wizara hiyo. Akizindua ripoti hiyo ya utafiti, mwenyekiti wa MISA TAN nchini Tanzania Mohamed Tibanyendera amesema utafiti huo ulifanyika kuanzia Mei 29 na kumalizika Juni 19 mwaka huu, ambapo umejumuisha wizara 4 na taasisi 4 za serikali ambazo amezichagua.
Tarehe 28 mwezi wa Septemba 2013, kama ilivyo ada na ambavyo huwa tunasherehekea MISA kwa kushirikiana na wadau wengine wa habari, ni siku ambayo tunaitambua duniani kama siku ya haki ya kujua au Right to Know Day. Sasa kwenye Right to Know Day, MISA tuna utaratibu ambao tumejiwekea kwamba kila tarehe tunapoazimisha siku hii huwa tunatoa tuzo kwa mashirika ya umma pamoja na wizara au asasi zinazofanya kazi na serikali.
Kigezo cha kwanza ni kupitia tovuti ya wizara au taasisi husika, na hapo tunapitia vitu kadhaa. Tunaangalia mambo ya sheria zilizoko mle, tunaangalia Taratibu za manunuzi kama zimewekwa, tenda mbalimbali, nafasi za kazi, anwani za kama unataka kuwasiliana na hiyo wizara, kuna utaratibu wowote wa mtu wa kawaida kupitia hiyo taasisi na kupata na kufika kwa njia ya simu, kwa njia ya eneo. Na vitu vingine ni kama program mbalimbali zilizoko, bajeti ya mwaka, hotuba kama vipo kwenye hiyo tovuti husika kwa muda huo wa utafiti.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa machache kati ya mengi yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, yapi yatajiri? Tafadhali usikose kutazama dakika chache muhimu za Kurasa na kisha tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu Steven Mumbi. Endelea kufurahia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.